Barani Ulaya dirisha la usajili lilifungwa jana usiku ambapo hakukuwa na uhamisho mkubwa sana kushtusha kwa siku za mwisho. Kama ilivyotarajiwa, mshambuliaji chipukizi Kylian Mbappe amehama FC Monaco na kujiunga na PSG kwa mkopo ukiwa na kipengele cha kumsajili moja kwa moja, ambapo timu hiyo ya PSG itatumia kiasi cha paundi milioni 165.7 kumsajili mchezaji huyo, ambapo kandarasi yake itadumu kwa hadi mwaka 2022. Mabingwa wa England Chelsea wenyewe walimsajili kiungo wa Leicester City Danny Drinkwater kwa ada ya uhamisho wa paundi milioni 35 ili kuimarisha sehemu yao ya kiungo hasa kwenye ukabaji. Pia Chelsea jana ilimsajili mlinzi wa kulia wa timu ya Torino wa Italia Davide Zappacosta kwa ada ambayo haikuweka wazi, huku akisaini kandarasi ya miaka 4 kuichezea timu hiyo ya Stamford Bridge. Tottenham Hotspur wenyewe walimsajili mshambuliaji Fernando Llorente toka Swansea City baada ya kukataa kujiunga na Chelsea, huku kiungo wa Everton Ross Barkley akabadili mawazo na kuamua kubakia kwenye timu hiyo na kukataa ofa ya Chelsea, huku leo timu ya Leicester City ikitarajiwa kuthibitisha usajili wa kiungo Andrea Silva mwenye miaka 28 toka timu ya Sporting Lisbon kuwa mbadala wa Dan Drinkwater alijiunga na mabingwa Chelsea. Hapo po jijini London, Manchester City wameshindwa kumsajili mshambuliaji Alexis Sanchez baada ya kocha Arsene Wenger kukosa mbadala kuiziba nafasi yake kwenye timu ya Arsenal. Taarifa zinadai awali kulikuwa na makubaliano baina ya timu hizo mbili, lakini Arsenal wakasema watamuuza mchezaji huyo pale watakapopata mchezaji wa kuziba nafasi yake, na baada ya kukosa mbadala wake basi wakabadili mawazo na kugoma kumuuza. Manchester City walikuwa tayari kutoa kiasi cha paundi milioni 60 ili kumsajili Alexis Sanchez, lakini mpango huu ukakwama kwenye dakika za mwisho, na chanzo cha mkwamo huo ilikuja baada ya Arsenal kushindwa kumsajili nyota wa AS Monaco Ufaransa Thomas Lemar ambaye alikataa kujiunga na Arsenal pamoja na washika bunduki hao kuwa tayari kutoa kiasi cha paundi milioni 90, na timu zote zilikubaliana, ila mchezaji mwenyewe akaikataa ofa hiyo na akaendelea kubaki Monaco.